Info Channel. Subscribe now.
Kampuni ya Madam Linda Promoters wamezindua rasmi shindano la Miss Bar Tanzania 2022 ambapo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Mapema leo hii mkurugenzi wa kampuni ya Madam Linda Promoters Bi Linda Mashola akizungumza mbele ya waandishi wa habari akitoa taratibu za namna ya kuweza kumpata mshindi, lakini mchakato mzima utakaotumika katika kupata warembo wa Miss Bar Tanzania 2022. Bi Linda Mashola amesema kwamba wameandaa mawakala maalum watakaozunguka kutembelea katika baa mbalimbali za jiji la Dar es Salaam ili kuweza kufanikisha mchakato wa kupata warembo 20 watakaoingia kambini kwa ajili ya kuendesha shindano hili la Miss Bar Tanzania 2022, ambapo ametaja zawadi kede kede zapatikana kwa mshindi namba 1 mpaka namba 3 wa shindano hili. Kubwa zaidi, tusikie taarifa walioitoa kuelekea kwenye shindano hili la aina yake la Miss Bar Tanzania 2022.
Hivi karibuni kuna vituo ambavyo tutaweka fomu za ushiriki na tutatoa matangazo. Lakini mpaka sasa mawakala ndio wataanza kupita, lakini hivi karibuni tutatangaza vituo gani fomu zitakuwepo muda si mrefu. Kuna vituo ambavyo tutaweka fomu kwa ajili ya ushiriki, lakini mpaka sasa ambao walioko kazini ni mawakala. Naamini mawakala watafika kila sehemu. Hakuna wakala ambaye atashindwa kufika sehemu ya baa ambayo tumemweka. Lakini pia kuna vituo ambavyo tutatangaza muda si mrefu, tutaachia matangazo, kwa hiyo watasikia na watafahamu ni wapi fomu zinapatikana, wataenda watajaza fomu. Ila pia vile vile wanaweza kufika ofisi zetu Kijitonyama, nyuma ya hoteli ya Grand Villa, wakajaza fomu ya ushiriki. Au wanaweza wakapiga namba za ofisi 0748 26 83 30, wakapata maelekezo namna gani ya kufika ofisini ili waweze kujaza fomu ya kushiriki shindano la Miss Bar Tanzania 2022. Swalika lingine.
Katika zawadi hapo tumesema mshindi wa kwanza mtampa zawadi ya kiwanja. Sawa. Kutakuwa na washiriki ambao watakuwa wameingia top 5, naamini hivyo. Wale wengine watapewa vitu gani? Ukiachana na hilo swala kwamba kutakuwa na punguzo katika viwanja wawe wanapewa kwa kujihifadhi, au wengine mnategemea labda mtawapa kitu gani?
Jibu wewe.
Okay. Nichukue fursa hii kujibu swali ambalo umeliuliza, limeenda moja kwa moja kwa sponsor kwa niaba ya kampuni ya Surveyor Royce Company Limited. Cha kwanza tunachokiangalia ni top 3. Top 3. Wale watatu wa juu ambao watakuwa wamefanikiwa kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro cha Miss Bar Tanzania. Nafasi ya kwanza kwetu tumependekeza kwa kiwanja. Kiwanja kitakuwa kwa namba 1. Namba 2 tutaangalia uwezekano wa yeye kupata kama ni sofa set au keshi. Of course watatu tutamfuta jasho. Nikisema kufuta jasho bila shaka umeelewa.
Naeleweka.
Sawa kabisa. Kwa jina mimi naitwa Mrisho Mnangwa, ni marketing manager kutoka Surveyor Royce Company Limited. Surveyor Royce Company Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji na upimaji wa viwanja ambavyo vimekuwa, ni upimaji na uuzaji wa viwanja ambavyo vinakuwa vimepimwa kisheria. Kwa hiyo kupitia Madam Linda Promoters, baada ya kusikia fursa hii, tukaona ni jambo sahihi, tukajikita kwa mshindi moja kwa moja ili tuweze kumhakikishia anapata sehemu ya kujihifadhi. Kwa namna moja au nyingine, mshindi ambaye anaenda kupatikana anaenda kupata kiwanja ambacho kinakuwa kimepimwa kisheria na pia anafanikiwa kupata na hati yake kwa ajili ya kuanzisha makazi endelevu. Sio mtu mwingi sana kuongea vitu hivi, nadhani hapo panajitosheleza. Kama kutakuwa kuna kingine chochote cha kujiongeza, so far tutaongeza kitu chochote.
Hamahama sasa. Kama mlivyomsikia sponsor wetu ambaye mpaka sasa amehakikisha makazi kwa mshindi atakayepatikana wa Miss Bar mwaka 2022, na si tu kwa mshindi, pia kuna fursa nyingine ambayo ipo kwa washiriki. Yaani mtu akishafanikiwa tu kushiriki shindano la Miss Bar, kuna fursa nyingine ataipata. Na hata wahudumu wa baa ambao watakuwa hawajashiriki shindano la Miss Bar, kuna fursa nyingine ambayo itapatikana, kwamba watu hawa wa viwanja wametoa nafasi kwa wahudumu wa baa wote, awe mshiriki asiwe mshiriki, ila tu awe ni mtu wa baa, nafasi ya kupata kiwanja kwa kuwekeza kidogo kidogo. Ina maana kama atapata kiwanja cha shilingi, nasema mfano, kama ni kiwanja cha shilingi milioni 2, milioni 1, atapata nafasi ya kulipia kiwanja kidogo kidogo kwa siku, aidha shilingi 3,000 au shilingi 5,000 mpaka atakapoweza kumaliza kiwanja chake, atakabidhiwa kiwanja chake. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa sana kwa wahudumu wa baa wote, tukitoa tu ambao watakuwa pia washiriki, lakini hata wahudumu wa baa wote pia wana nafasi kubwa sana ya kupata hii opportunity. Na chochote cha kuniuliza au tuendelee? Hamna cha kuniswalika. Haya. Lakini pia niweze kuwahakikishia pia mwaka huu tunaye mwalimu ambaye atawatrain warembo wetu wa Miss Bar 2022, mwalimu mwenye viwango, mwalimu ambaye amesomea pia hii taaluma, anaelewa jinsi ya kuwatrain. Kama tunavyofahamu wasichana wetu wanaotoka baa kidogo kitabia wanakuwa hawako katikati ya mstari. Kwa hiyo tunaamini mwaka huu watapata mafunzo mazuri ya kuwaweka kwenye mstari. Naomba nimkaribishe mwalimu wa mwaka huu, atawaelezea pia mwaka huu kutakuwa na nini, watakuwaje, wataenda wapi, watafanya nini. Karibu.